Na mtazamaji, hata kabla tuendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza umsikize William Samoei Arap Ruto vile amefanya upande wa Nyanza Region. Mtazamaji wangu, nilikuambia kwamba William Samoei Ruto atakuwa na kibarua kigumu sana mwaka wa 2027 kuweza kuwadanganya Wakenya mpaka waingie box tena vile aliwaambia mwaka wa 2022, bottom up, hustler, pesa mfukoni na mambo kama hayo. Sijui atatumia njia gani kuweza kuwarudisha Wakenya tena, kwa sababu mtazamaji wangu, inaonekana kwamba William Samoei Ruto hata akizungumza nini hakuna mtu anamchukulia serious, ukizingatia kwamba ahadi ambazo alipeana ni nyingi sana na ameshindwa kuzitimiza hata nusu ya ahadi ambazo alikuwa amepeana. Kwanza tazama vile mambo yalichemka upande wa Homabay, mtazamaji wangu, mahali ambapo William Samoei Ruto atakuwa anafanya ama sherekea sikukuu ya Madaraka Day ambayo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Kwanza msikize William Samoei Ruto akiwa upande wa Nyanza Region, na ukumbuke kwamba hii ndiyo eneo ambayo William Samoei Ruto anasema eti anategemea ita replace Mlima Kenya. Vile watu wa Mlima Kenya walimpigia kura 2022, anasema kwamba ata replace hizo kura Nyanza Region, na Nyanza Region yenyewe ndiyo hii, mtazamaji wangu. Hebu sikiza.
Bwana jameni, walikuwa wanatuambia ya kwamba mambo ya affordable housing haiwezekani. Imewezekana, haijawezekana? Walikuwa wanatuambia ni ndoto. Imekamilika, haijakamilika? Si imekamilika? Na mimi nataka nimshukuru Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, si ndio? Kwa sababu wakati wengine walijaribu kutuletea kisirani, baba akasimama na mimi akasema tuunganishe Kenya ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tuache mambo ya ubaguzi, tuondoe ukabila, tumalize chuki, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tunakubaliana jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, si tumeunda serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, ndio tumalize ukabila na tupange mambo ya umoja ya Wakenya na tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Sasa maendeleo ya Kenya ndio hii. Affordable housing iko tayari, paya iko tayari, market iko tayari, barabara hapa zinaendelea, stadium tumekamilisha. Hii, tarehe Jumapili ni kweli ama si kweli, my friends? Mimi nawauliza, hii kazi mimi nafanya na baba, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu mmesema tuendelee. Leo nimeamurisha ya kwamba sasa ile manyumba tulijenga pale, sasa tutaongeza manyumba ingine 1,000 ya Homabay hapa. Tujenge manyumba zaidi ili mama mboga wapate nyumba pale, mtu ya bodaboda apate nyumba pale, mtu ya mjengo apate nyumba pia, mtu mwalimu apate nyumba, yule trademark mama wa kuuza samaki apate nyumba. Tuweze kubadilisha Homabay, tukibadilisha Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimesema leo, kwa sababu tumeona kazi mzuri imefanyika hapa, sasa tunaendelea na phase 2 ya hii mambo ya paya hapa, na tumetoa pesa kama serikali milioni 600 ingine ya kujenga theater hapa, ya kujenga cold rooms hapa, ya kuendesha mambo hii inuke iende juu. Na vile vile nataka mnisikize kwa makini. Usafiri hapa Lake Victoria imekuwa na matatizo makubwa. Kubeba gari ni ngumu, kusafirisha wananchi ni ngumu. Ni kweli ama si kweli? Kama vile tuko na feri kule Mombasa, sasa tumeweka pesa ya serikali milioni 600 kujenga feri ambayo itasaidia sisi hapa Lake Victoria kusafirisha wananchi, kusafirisha mzigo, kusafirisha magari, ndio hii dunia iweze kubadilika. Na sikizeni watu wa Homabay, mimi nitarudi hapa Disemba kwa sababu feri yenu itakuwa imekamilika, kwa sababu ile mpango ambayo phase 2 itakuwa imekamilika. Tunaelewana? Mbali na kujenga hii paya ya hapa Homabay, nyinyi mnajua tunajenga paya ingine kule Sio Port na tunajenga paya ingine kule Muhuru Bay. Ndio usafiri wa hapa Lake Victoria, biashara ya samaki hapa Lake Victoria, Mambo ya kusafirisha mizigo na wananchi iweze kuendelea kwa taratibu na kwa hali ambapo haihatarishi maisha ya wananchi hapa katika Lake Victoria. Watu wa Homabay, kwa sababu tuko na nafasi ya Jumapili, si ndio? Si mnajua tulikubaliana na nyinyi, niliwaambia ile celebration ya Madaraka ambayo inafanyika Nairobi haiwezi kufanyika Nairobi mwaka huu, itafanyika hapa Homabay, si ndio? Na nimeambiwa nyinyi watu wa Homabay mumetayarisha mambo, mumepanga mahali Wakenya watalala, mumewapangia rech pamoja na Mumena pamoja na Mbuta na Ngege na ile ingine yote, si ndio? Mumepanga kunikaribisha wageni jameni? Homabay mumepanga kunikaribishia wageni? Vile vile hata rais wa kutoka Slovenia amesema hata yeye atakuwa Homabay Jumapili. Nyinyi mnanielewa my friends? Si mnaona hii Homabay inabadilika? Inabadilika haibadiliki bwana. Na mimi nataka nimshukuru gavana wenu, Gavana Gladys Wanga. Huyu mama ni mama shujaa, ni mama mwenye mpango, ni mama mwenye taratibu. Lakini sasa jameni, jameni watu wa Homabay, mimi nataka niwaombe tafadhali. Na kuna kitu nataka niwaombe. Huyu mama anipatie nafasi ya kupumua. Ananisukuma kama wheelbarrow. Ati mpaka Homabay ibadilike. Simumwambie anipeleke Mosmos jameni. Ama nyinyi ndio mmemwambia anikimbize mbio mbio ndio Homa
So mtazamaji, hiyo ndiyo tegemeo yake William Samoei Ruto, Nyanza region yake Raila Amolo Odinga. Hapo ndio anategemea, na Raila Odinga akisema anataka kitu yote lazima William Samoei Ruto ampatie, kwa sababu anasema kwamba Nyanza region ndio anatarajia kwamba ita replace watu ambao walimpigia kura kutoka upande wa Mlima Kenya. Lakini kwa mahesabu yako mtazamaji wangu, nadhani kwamba hii itakuwa rahisi William Samoei Ruto kuweza kuwin watu wa Nyanza region? Ukiangalia tu vile alikuwa anazungumza, unaona kuna watu wengi sana ambao wanasimama tu, wanakuangalia tu William Samoei Ruto ni kama wanamshangaa, yani waoni kama anazungumza chochote. Halafu niambie hao watu ndio William Samoei Ruto anatarajia kwamba watamsaidia 2027 vile watu wa Mlima Kenya walimpigia kura. Unajua mtazamaji wangu, 2027, 2022 watu wa Mlima Kenya walipiga kura kwa wingi sana kwake William Samoei Ruto. In fact kuna watu wazuri sana ambao walikuwa kwa Jubilee Party lakini walienda nyumbani kwa sababu ya William Samoei Ruto, kwa sababu watu wa Mlima Kenya walikuwa wanampenda William Samoei Ruto. So hiyo inamaanisha kwamba watu wa Mlima Kenya walikuwa wamempenda William Samoei Ruto kutoka kwa roho. Lakini saa hii mambo ya Mlima Kenya hiyo tumeacha, kwa sababu huko akipata kura milioni 1 atashukuru Mungu. Nyanza region, mtazamaji wangu, ambayo tunaijua, Raila Odinga mmoja ambaye tunamjua, atampatia kura William Samoei Ruto kweli? Na kwanza wacha mambo ya kumpatia kura William Samoei Ruto. Raila Odinga atakubali William Ruto asimame kama rais alafu amsupport, ama Raila Odinga mwenyewe atasimama? Kwa sababu tumepata fununu kwamba Raila Odinga pia yeye anajipanga kuweza kumwachana na William Samoei Ruto na aingie kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu walikuwa wametarget hii nafasi, hii kiti cha African Union chairmanship. Kama Raila Odinga angepata hicho kiti, bila shaka leo hii Uhuru ya William Samoei Ruto angekuwa na furaha kabisa, kwa sababu angejua kwamba Raila Odinga bila shaka atamwachilia asimame kama rais. Lakini saa hii anytime from now unaweza kumsikia Raila Odinga akijideclare kwamba yeye atasimama na kuitisha kiti cha urais tena hapa nchini Kenya, na Wakenya watafurahia, watu wengi wafuasi wa Raila Odinga watafurahia. Kuna wale ambao walihama wakati aliwasaliti, lakini kuna wale ambao bado wako imara na Raila Odinga, so watafurahia wakisikia Raila Odinga ataitisha tena. So sijui na maoni gani, niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.